Nimekutana na story hii hapa katika tovuti ya fxstreet.com. Ni story inayosema China is dumping US treasuries and buying gold, kwa maana ya kwamba China inatupilia mbali hazina ya Marekani na kununua dhahabu. Na kama ambavyo unaona hii hapa ni graph inaonyesha ni China's holdings of US Treasury Securities, kwa maana ya kwamba hazina ambayo China imeweka Marekani, ukiangalia kuanzia mwaka 2010 ilikuwa inapanda ikafika sehemu ikashuka, lakini angalia hapa 2024 inavyoshuka. Hii ni kwa sababu China imeamua kuwekeza zaidi kwenye dhahabu kuliko kwenye dola. Na hapa sasa anayetuelewesha zaidi ni Ali Masubi ambaye anaizungumzia hii issue na kwa nini vile vile thamani ya dhahabu inazidi kupanda kutokana na namna ambavyo China imekuwa ikibadilisha mwelekeo wake na kuepuka kabisa matumizi ya dola katika hifadhi yake.
Bei ya dhahabu imepanda sana katika rekodi ambayo haijawahi kupanda hivyo kabla. Imepanda, imevunja rekodi zote na haishuki, ikiwa inafikia ounce moja ina dola takriban 2,300. Sasa kwa nini bei imepanda hivi ya dhahabu kiasi hichi? Sababu kubwa zinazosemekana kuchangia ni mabenki kuu ya nchi mbalimbali yamekuwa yananunua sana dhahabu, yakiongozwa na Benki Kuu ya China, yamekuwa yananunua sana dhahabu kwa wingi kuliko kiasi cha kawaida. Na sababu kubwa ni ipi? Sababu kubwa ya kununua dhahabu kwa kiasi hichi kikubwa ni kutokana na baada ya vita vya Ukraine na Urusi, yani Russia kuishambulia Ukraine, kilichopelekea kwamba vile vikwazo ambavyo alipewa Urusi alipewa vikwazo, na moja ya vikwazo vikubwa Urusi, nchi za magharibi zililenga amana zake za nje ambazo zenye thamani zaidi ya milioni 300 dola za Kimarekani, na hizo amana za fedha za kigeni zilikuwa ni amana ambazo ziko kwenye nchi mbalimbali. Sasa ina maana baada ya kuwa imelenga vikwazo na kuzizuia zile amana, ina maana Urusi tena hakuwa na uwezo wa kuzitumia zile amana. Kwa hiyo hichi kitu kimezishtua nchi nyingi sana, kimezishtua nchi nyingi sana kuona kumbe tukiwa tuna amana tu katika mfumo wa dola haina afya kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo nchi nyingi zinaamua kubadilisha na kuwa na option nyingi, na option ambayo ya uhakika kabisa ni dhahabu. China peke yake katika hichi kipindi kifupi cha mwaka 2023 peke yake amenunua zaidi ya tani 225, na katika miezi zaidi ya 17 na mpaka muda huu tunavyoongea ana zaidi ya tani 2025. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana, na ndo anayeongoza kwa dhahabu. Hicho ndo kinapelekea pia bei zimepanda na hazina dalili ya kushuka, yani zimepanda sana, zikishuka zinashuka kidogo, zinapanda tena. Kwa hiyo dhahabu imekuwa juu sana, lakini imefuatiwa mabenki mengine kama nchi ya India nao wamenunua, mabenki kama ya Jordan, nchi nyingi sana zimekuwa zinanunua, Singapore. Kwa hiyo dhahabu nchi nyingi zimekuwa zinaikimbilia kama sehemu kwamba mbadala wa dola, yani mbadala wa amana za kigeni.
Get in the know, come on and get